Kwa mshtuko nikamuuliza kufanyaje? Akaniambia ndiyo maana nilikuambia kila uchawi na kafara yake. Natakiwa nijisaidie haja kubwa hapa mlangoni. Nikishajisaidia niruke hicho kinyesi kwa kutanguliza mguu wa kushoto huku nikiwa nimeshika mwiko. Nikifanya hivyo nitaingia bila shida. Nikamwambia ulisema watu wote wanakuona, sasa unajisaidia vipi? Mama yake mdogo Sakina akaniambia hakuna ujanja, ndio maana ikawa kafara. Kafara yoyote kwenye uchawi lazima iwe ngumu, hakuna kafara rahisi uchawini. Nikamwambia sasa itakuwaje? Hapa nje watu wamekaa wanatuangalia vile. Kabla yule mama hajanijibu, nikamwona mjomba anainuka, anapiga hatua kuja pale tuliposimama mimi na mama yake mdogo Sakina. Alipofika pale akauliza, mjomba, kwema? Mbona kama sio kwema? Nikamwambia mjomba, kwema, nilikuambia nitakuja tuzungumze, kwa sasa naomba niache kidogo. Mjomba akawa amesimama hasemi chochote. Yule mama yake mdogo Sakina akaniuliza, unaongea na nani? Mjomba akawa yupo kimya, anamwangalia mama yake mdogo Sakina kwa mshangao. Nikamwambia naongea na mjomba wangu. Nikamgeukia mjomba, nikamwambia mjomba, tafadhali naomba utupishe kidogo. Mjomba akaniambia huyu mama ni kipofu. Nikamwambia mjomba, tafadhali. Mjomba akaniambia mjomba, kuwa makini. Nikamwambia usijali mjomba. Mjomba akaniambia haya. Akatoka akapiga hatua akarudi kukaa alipokuwa amekaa. Akawa amekaa huku macho yake yote yakiwa pale tuliposimama sisi. Nikamwambia mama yake mdogo Sakina, watu wote wanakutazama, sasa utafanikiwa kweli? Yule mama akaniambia nishike mkono nisogeze kwenye mlango kabisa. Nikamwambia unatazamwa na kila mtu. Yule mama akaniambia mimi ndio ninayejisaidia, sio wewe. Nikamwambia sawa, lakini utazua taharuki. Watu wote wale wakikuona unajisaidia watataka kujua nini kinaendelea, kwa nini unajisaidia. Mama yake mdogo Sakina akaniambia muda unakwenda, unataka binti yangu auliwe na dada zako? Thamani ya Sakina kwangu ni kubwa sana, zaidi ya hiki ninachotaka kukifanya. Nisogeze hapo mlangoni. Nikawa nimeganda naangalia watu waliokaa kwenye turubai, huku namwangalia mama yake mdogo Sakina. Yule mama akaniambia unasubiri nini? Basi kinyonge nikamshika mkono nikamsogeza mlangoni yule mama. Akainama akachuchumaa, akapandisha nguo zake juu. Mjomba kule alipokaa akasimama, akainuka, akawa anapiga hatua kutaka kuja huku mlangoni. Mimi nikapiga hatua nikamfuata, nikamzuia, nikamwambia mjomba, nimekuambia tulia, mbona hunielewi? Mjomba akaniambia huyu mama ni mganga au ni nani? Nikamwambia tulia mjomba, nitakufuata tuzungumze. Yule mama akawa anajisaidia haja kubwa, akajisaidia mpaka akamaliza, kisha akainuka. Watu wakaanza kupiga kelele kama wanashangaa kile kitendo alichofanya yule mama. Mjomba akaniambia amejisaidia huyu, mganga au mchawi? Yule mama akawa anaita, mwanangu Zube, njoo sasa tuingie, njoo haraka. Mimi nikapiga hatua nikamsogelea yule mama. Yule mama akainuka, nikamshika mkono, akatanguliza mguu wake wa kushoto, akaruka kile kinyesi alichojisaidia, tukaingia ndani. Tulipoingia nikaona kundi lote la watu waliokuwa wamekaa pale kwenye turubai pamoja na mjomba, wote wakainuka kutufuata kuingia ndani. Nikamuuliza mama yake mdogo Sakina, kuanzia hapa unaona?
na unajua nini cha kufanya? Akaniambia hapa naona kila kitu na ninajua cha kufanya. Nikamwambia watu wote waliokuwa pale nje wanapiga hatua kuja huku. Yule mama akaniambia chumba chako nakijua, wewe niache mimi niingie, endelea na hawa watu. Yule mama akapiga hatua akaenda kufungua mlango wa chumba changu, akaingia ndani akiwa ameshika ule mwiko mkononi mwake. Mimi nikawageukia kina mjomba. Mjomba akaniambia kuna nini kwani Zube? Nikamwambia huyu mama binti yake yupo humu ndani, amefanyiwa mambo ya kichawi, kwa hiyo amekuja kumuokoa binti yake. Mjomba akaniambia nilijua tu, nilijua ni mambo ya kishirikina, na ndio maana nilisema hii familia naijua. Nikamwambia mjomba, kwa hiyo tafadhali naombeni turudi nje tukae, tusisababishe taharuki hapa, watu wakajaa zaidi. Mjomba akaniambia hawa watu hawawezi kukuelewa. Watu wakawa wanasema fungua tuone, wanga wakiumbuka, fungua, fungua tuone. Watu wakawa wanapiga kelele, wanasema fungua, fungua, ndio fungua, fungua. Mimi nikawaambia subirini, haya ni mambo ya kichawi jamani, unaweza ukafungua mlango ukadhurika. Mjomba akaniambia kwa hiyo dada zako wapo humu chumbani kwako? Nikamwambia ndiyo. Mjomba akasema hebu ngoja. Akapiga hatua akaelekea chumbani kwa kina dada, akasimama katika mlango wa chumba cha dada zangu, akawa anagonga huku anawaita, akaita Tunu, Tunu, kimya. Mjomba akaufungua ule mlango wa chumbani kwa kina dada. Kufungua, dada mmoja akasema hao wote hawapo, hata sisi tuligonga sana, tulitaka kuwauliza kuhusu viungo, lakini hakukuwa na mtu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kweli wapo humo chumbani kwa Zube. Nikawaambia jamani, subirini, subirini mimi niingie humu ndani niangalie hali ilivyo, halafu natoka. Mjomba akaniambia Zube, sikiliza, dawa ya mchawi ni kumdhalilisha. Sasa hakuna haja ya kuwafuga dada zako, labda kama na wewe ni mchawi. Mjomba aliposema vile, akapiga hatua akafungua mlango wa chumba changu. Alipofungua akawa amesimama pale mlangoni anachungulia ndani. Akasema mbona hakuna mtu humu ndani? Mimi kwa mshangao nikamuuliza hakuna mtu? Mjomba akasema si humu hakuna mtu. Nikasogea nikaingia ndani ya chumba changu. Kuingia kweli chumbani hakukuwa na mtu yoyote, hata mama yake mdogo Sakina hakuwepo. Nikajiambia sasa watakuwa wameenda wapi? Mjomba akaniambia sasa yule mama aliyekunya pale mlangoni sikaingia humu ndani, mbona hayupo? Nikamwambia mjomba, hata mimi sijui, lakini aliingia humu ndani na wewe si ulimuona? Watu wakawa wanapiga kelele. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo watu walikuwa wanazidi kuongezeka pale nyumbani. Korido yote ikawa imejaa watu, wake kwa waume. Mjomba akaniambia sasa hapa inabidi tusitoke mpaka tuone kinachoendelea. Nikamwambia mjomba, sasa tunaonaje hapa na chumba unaona kipo kitupu? Mjomba akawa yupo kimya. Kuna mtu mmoja kati ya wale waliokuja kuangalia kinachoendelea akasema tukaite mganga. Jamani, kiboko ya wachawi ni mganga, tuiteni mganga. Mimi nikawaambia hakuna haja ya kuita mganga, yule mama amekuja kumwokoa binti yake, alikamatwa na dada zangu kichawi. Kwa hiyo yule mama amekuja kulishughulikia hilo, na ndio maana amefanya kile alichokifanya pale mlangoni ili aweze kuingia ndani. Mjomba akasema sasa mbona ameingia halafu haonekani, hii maana yake nini?
Dada zako wamemshinda nguvu au wote wameamua wasionekane baada ya kujua kuwa sisi tumeingia, au maana yake ni nini? Nikamwambia hiyo hata mimi ndio shauku yangu kubwa kutaka kujua. Kidogo tukasikia sauti ikisema, sogea, pisha njia, pisha. Tukasikia sauti za watu wakisema, pisheni mjumbe apite. Akaja mjumbe wa pale mtaani kwetu, Mzee Chinga. Alipokuja Mzee Chinga akauliza, kulikoni hapa? Mbona hivi? Ikabidi mimi nianze kumwelezea Mzee Chinga kila kitu. Nikamwelezea kuhusu Sakina kukamatwa na dada zangu, kisha nikamwelezea jitihada za mimi kuhangaika mpaka kufikia hatua ya kwenda kumuita mama yake mdogo. Lakini nikamwelezea mpaka mama yake mdogo alipojisaidia haja kubwa, sababu za yeye kufanya vile, mpaka alipoingia chumbani kwangu na kutoweka, haonekani yeye wala dada zangu. Mzee Chinga akasema huo ni uchawi. Sasa dawa ya uchawi ni uganga. Hapa atafutwe mganga tu, hakuna jinsi. Nikamwambia lakini hili jambo wenyewe. Kabla sijamaliza kuongea, ghafla dada Tunu akatokea kwenye pembe ya ukuta akiwa yupo uchi wa mnyama, amesimama, uso wake ameuinamisha chini. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.